Rohoni ni ufunguo wa vitu vyako vya mwilini. Usije ukafikiri vitu vya mwilini vinakufata kwa sababu eti kuna watu wa mwilini. Hawa watu wa mwilini walivipata kwa sababu ya ufunguo wa rohoni. Walifungua rohoni vikawafata mwilini. Ukiwafata watu wa mwilini unafeli rohoni. Ukiwafata watu wa rohoni katika giza wanakufelisha mwilini, kwa sababu katika kutembea kwetu kuna watu wa rohoni wanafanikiwa, lakini gizani wakikutazama wewe. Kitabu cha Isaya 42:22 inapiga kelele, inasema watu hawa wamekuwa mawindo. Kwa sababu gani? Waliambatana na watu wa rohoni katika giza. Watu hawa wamekuwa mateka kwa sababu gani? Waliambatana na watu waliofanikiwa katika giza. Watu hawa wamefungwa kwa sababu gani? Wamefungwa kwa sababu waliambatana na watu waliofanikiwa katika giza, wakawafanya mawindo kwao, wakawaweka mateka kwao, wakawafunga kwenye magereza kwao, wakawavuruga kwa namna yoyote walioamini. Ni kwa sababu walibaki rohoni, alafu wewe ulitafuta baraka ya mwilini. Nilikwambia hivi, ukiona mwanaume anaendesha lenji, wewe unajua kuna mabinti wengi wameumia huko nyuma. Hivi wewe uogopi kumuona kijana ana drive gari kali hana mke? Uogopi? Kwa kiwango cha akili yako na utimamu ulio nao, huogopi kufikiria huyu mtu ni wa kiwango gani? Kanisani umuoni, ila unatamani gari lake, nyota yako itaenda. Ndani yake kuna wanawake, mabinti wengi wamelia, nyota zinaendesha lile gari. Usije ukafikiria ile gari zinakuja kwa sababu nyota za wadada wenzako zinasukuma ile gari, na ukijaa kwenye mifumo nyota imeenda, afu kesho unabaki kama meti. Huogopi katika hayo maeneo. Watu wengi waliharibiwa kwa sababu ya kuzifata tamaa za mwili, ila wale watu walikuwa ni wa kiroho, ila wale watu walitembea gizani katika roho ya mafanikio. Sisi tutafanikiwaje? Lazima turudi magotini tumwambie Bwana Mungu wa ishara na miujiza, uletaye fedha. Yule Yesu aliyeponya anaponya leo, yule aliyebariki anabariki leo, yule anayeinua anainua leo. Yeye ni jana, leo na hata milele. Sema amen kama unaamini. Sema ishara iwe kwangu leo. Pokea hiyo neema ya miujiza, pokea karama ya miujiza, pokea ufunguo wa miujiza, pokea kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna baraka zako watu hebu nisomee Isaya 42:22 inasemaje? Uone wewe na wewe ni nani, ujitafute.
Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa,
Ndio. Lakini watu wale wa Komoro ni watu waliofanyaje?
Walioibiwa na kutekwa.
Walioibiwa, sio wewe umeibiwa. Watu wa Komoro, wewe si uko sawa? Nyota yako unayo? Gari lako unalo? Eh? Unalo? Sio unalo? Ni wale wanawake wa Komoro ndio wameibiwa na vijana wa Komoro. Wewe uko sawa, pigia Yesu makofi. Ila kama hauna chochote, ili neno linakuhusu. Siogopi kukwambia una gari linakuhusu, una ndoa linakuhusu, una fedha linakuhusu, huna linakuhusu. Hatukutolewa roho wa kiasi, bali tulipewa roho mzima mzima. Hatukupewa roho wa gari moja wala wa nyumba moja. Tulipewa roho mzima mzima, karama zote za rohoni tulipewa. Ninaachilia double blessing katika jina la Yesu aliye hai. Uliyekuwa na moja, double blessing zikufate. Baraka double double zikufate. Ishara na miujiza zikufate. Pesa ikutafute kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema.